Yeah, zimepita wiki 3. Kidume huyu mwenye mwonekano wa kike aliyesumbua sana mtaani akaingiza pesa nyingi kwa mitindo yake ya mavazi, anaitwa Bobrisky. Mimi ni msimuliaji wako, naitwa Paul Mwakyusa, na hii leo ni habari inayomhusu Bobrisky na kifungo cha miezi 6 jela kutokana na lile kosa tu la kuchana noti ya naira kutokea huko nchini Nigeria. Kabla ya yote, ningependa kukusimulia kiufupi Bobrisky ni nani kama ulikuwa umfahamu ili uweze kumjua. Mpenzi mtazamaji wa Busokelo TV, kabla ya kusonga mbele nikukumbushe tu una nafasi ya kugusa alama ya subscribe alafu like pale, alafu kwenye ukurasa wa comment design usikose kitu cha kuandika. Yeah, Bobrisky alizaliwa kitambo kidogo huko nchini Nigeria. Sitakutajia miaka yake, katika makala inayokuja nitakujuza juu ya undani zaidi wa maisha yake. Lakini kiufupi, kabla ya kuelezea tukio hili la kuweza kuchana noti hiyo ya naira kutokea huko nchini Nigeria, basi nikwambie kwamba Bobrisky kutoka akiwa mdogo mama yake aliweza kuzungumza akisema kuwa alipenda sana muonekano na vitu vya kike. Yaani ni yule mtoto wa kiume ambaye utagundua kuwa wakati mwingi alikuwa akifagilia sana mambo ya kike. Design kama umesahau wanja afu kesho unakuta kaupaka ule wanja. Alafu ni mtoto wa kiume, so mamake aliweza kueleza kuwa Bobrisky alikuwa ana tabia hizo kutoka alipokuwa mdogo. Sasa tabia hiyo ikawa imeendelea sana sana sana, na hata alipofikia umri wa utu uzima akaanza kujihusisha na biashara ili kuweza kujikwamua kimaisha kutokana na zoruba mbalimbali za kimaisha. Sasa Bobrisky akajikuta anatumbukia kwenye biashara ya uuzaji wa nguo na mambo fulani fulani ya kike au vifaa fulani fulani ambavyo vinahusika kuwapendezesha watoto wa kike. Sasa katika kufanya hiyo biashara ikawa inamlazimu yeye kutafuta mamodo ambao angeweza kuwatumia kwa ajili ya kuonesha bidhaa zake hizo au mavazi yake ya kike. Sasa kwa bahati mbaya sana, siku zilipozidi kwenda, Bobrisky akaona kuwa mbona ni kama hiyo fursa ya yeye kutumia mwili wake kuonyesha mavazi ya kike ni kama kitu anachokiweza. Sasa haikuishia kwenye mavazi tu, akaanza kuchokonoa chokonoa maeneo ya mwili wake ili kuhakikisha kwamba anafanania na mionekano ya kike. Ninaposema kuchokonoa nikimaanisha kwamba alianza michakato ya kujibadilisha, kwa maana ya kwamba kuanza kufanya sajali mbalimbali ili kuhakikisha kwamba anafanania fanania na mionekano ya kike upande wa mwili wake. Sasa jambo hilo likawa limeendelea, lakini ikafika kwenye stage ya kutaka muonekano pia upande wa usoni. Je, kwa mtoto wa kike pindi atakapokuwa amenunua mavazi yake, atawekaje eleni, atawekaje kipini cha puani kupitia mavazi yake? Basi ikamlazimisha pia kubadilisha muonekano wa uso wake kwa maana ya kufanya plastic surgery. Sasa Bobrisky ikabidi aingie kwenye mkumbo huo wa kujibadilisha kabisa muonekano wake kwa 100% kwa maana ya kwamba ukimtazama kwa haraka haraka kuanzia rangi yake na namna ambavyo aliweza kujibadilisha nywele zake na kila kitu katika mwili wake kikawa ni completely anafanana kabisa kwa 100% zote na mtoto wa kike. Na wakati fulani ilikuwa ni kama amezidi hivi, yani kwa maana kwamba Bobrisky akawa ni mwenye mvuto zaidi kuliko hata wanawake wanavyoweza kuwatazama kawaida hivi. So Bobrisky akawa ni mtu ambaye akaingia kwenye tuhuma nzito ya kujihusisha na masuala mazima ya ushoga, kwani kuna wanaume wengi sana walikuwa wakimmezea mate katika ukurasa wake wa Instagram kule inbox. So watu wengi walikuwa wakimuhitaji pia na kutaka kumfahamu zaidi. So unajua tena hawakosekaniki hawa mitaani. So Bobrisky akaanza kupokea jumbe mbalimbali katika akaunti yake ya Instagram, wanaume wakiweza kutupia tupia baadhi ya maneno mawili matatu, wakitamani kumjua kiundani mrembo huyu aliyefahamika kama Bobrisky, mwanaume ambaye alijibadilisha na kuwa na muonekano wa kike, na kuna uwezekano huenda alizidi zaidi kwa sababu alikuwa ni mrembo kupindukia. Sasa skendo hiyo ilikuwa imeendelea kwa kitambo kirefu na yeye kuambatanishwa au kuhusianishwa na masuala mazima ya ushoga, lakini polisi walikosa ushahidi wa kuweza kumkamata au kumtia nguvuni ili aweze kufunguliwa mashtaka kwa kitendo hicho cha ushoga, kwa maana ni kosa, lakini pia ni kinyume cha sheria kwa nchi ya Nigeria. Na mara baada ya kukosa ushahidi wa hicho ambacho kilikuwa kikizungumzwa katika mitandao ya kijamii, basi polisi nchini Nigeria wakaamua kumwacha jamaa akaendelea kutapa mjini na kulandalanda kwa muonekano wake huku na huku biashara yake ikiendelea kukua kwa spidi zaidi, kwani mitindo yake ya mavazi ilikuwa ikipendwa sana na watoto wa kike, na huku katika mtandao wake akifuatiliwa zaidi. Ikapita kipindi kirefu sana mara baada ya hayo yote kutoka Bobrisky alivyoweza kujibadili na kuwa na muonekano wa kike na biashara yake kukua na kuwa ni msanii ambaye ana mkwanja mrefu si haba. Sasa juzi juzi, ikiwa ni wiki tatu kama wiki tatu zilizopita, Bobrisky aliweza kuonekana akiwa anachana noti ya naira, ama kwa maana kwa lugha nyingine alikuwa anachana mkwanja, anachana fedha. Tufanye kama huku Tanzania ni design kama umeshika noti 10,000 hivi afu unaichana. Sasa kwa kule Nigeria tunapoizungumzia noti kama hiyo ya Nigeria ya shilingi 10,000, kwa kule Nigeria tunaizungumzia pesa yao inaitwa Naira, kwa maana noti yao kule, pesa yao inaitwa Naira, ndio jina lao. Sisi kwetu inaitwa shilling, lakini Nigeria inaitwa Naira. So Bobrisky aishika noti na kuweza kuichana huku akiwa anaonekanika katika vyombo. Na mara baada ya tukio hilo, polisi wakatumia ndani ya muda wa masaa 24 kumtia nguvuni, na mara baada ya hapo alipelekwa mahakamani, na mahakamani pale Lagos akaweza kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 ndani pasipokuwa na chaguo, kwa maana ya kwamba kifungo chake hakikuwa na maamuzi ya yeye kuchagua kwamba aidha alipe faini au afanye kitu kingine tofauti. No, kifungo chake kilikuwa ni moja kwa moja jela. Sasa kwa muonekano wa Bobrisky, ewe mtazamaji wa Busokelo TV, kwa muonekano wa Bobrisky alivyojibadilisha na kuwa wa kike kwa asilimia zote 100, unadhani bwana huyu anastahili kweli kwenda katika jela za kiume au alipaswa kwenda katika jela za kike? Na kama ni jela za kike, unadhani ni changamoto zipi ambazo Bobrisky angeweza kuzipitia katika jela ya kike? Lakini Bobrisky kwenda katika jela za wanaume, unadhani ni changamoto zipi bwana mkubwa atakuwa akizipitia wakati huu katika hizo jela za kiume? Na vipi muonekano wake? Je, kutokana na matunzo zilo anaweza karejea akiwa na muonekano wa kiume kwa asilimia zote, au ataendelea kujitunza vipi katika namna hiyo huko jela za kiume nchini Nigeria? I say nadhani una mengi sana ya kucomment, lakini unatamani pia kufahamu historia ya Bobrisky kuanzia pale alipozaliwa mpaka harakati zake nzima mpaka kujibadilisha na kuwa na mionekano hiyo tofauti ambayo mwisho wa siku ikaweza kuhitimisha na kuwa na muonekano unaofanania kwa asilimia 100, na huenda akawa amewapita hata warembo ambao ulikuwa ukiwazani kuwa ni warembo. Bobrisky ni mrembo baraa na mwenye muonekano mzuri sana. Sasa maisha ya Bobrisky yuko jela yatakuwaje kuwaje bwana huyu mwenye muonekano wa kike kwa asilimia zote na mwenye urembo usiokuwa na kifani? Mimi naitwa Paul Mwakyusa, msimuliaji wako siku ya leo nimeweza kupitisha katika makala hiyo ya Chap Chap, lakini tukutane katika ukurasa wa comment. Wakati huo ukiwa hauko mbali na chaneli yako, tuna kitu kingine kizito kwa ajili yako. Usipange kukosa kila siku ukiwa umegusa alama ya subscribe ndani ya Busokelo TV. Chao.